Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mchezo upo kesho Azam Complex Chamazi. Timu imejiandaa vizuri kwa maana timu imefanya mazoezi kwenye siku zote na leo pia itafanya mazoezi kwa maana siku moja kabla ya mchezo. Kwa tutafanya mazoezi ya mwisho Azam Complex kwa ajili pia kutizama na kujua mazingira ya uwanja. Kwa kiujumla kila kitu kinakwenda sawa. Tambwe amerejea kwenye kikosi baada ya kuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu. Atakosekana Donald Ngoma peke yake, lakini huu si wakati wa kuzungumza kuhusiana na Donald Ngoma kwa sababu bado tunaelekea kwenye mchezo. Nadhani wakati wa kuzungumza kuhusu yeye ukifika tutazungumza, lakini kwa sasa bado tunatizama mchezo. Tunahitaji point tatu. Point tatu ni muhimu. Kwa hiyo tumetizama zaidi mchezo kwa sababu tunahitaji kutengeneza mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi, kwa maana ya kushinda mchezo na kujaribu kuona tunakaa kwenye nafasi nzuri kabla hatujamaliza mechi zote 15 za duru ya kwanza. Prison ni timu nzuri, imekuwa na matokeo mazuri toka msimu umeanza na msimu jana pia ilikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo si timu ya kubeza. Na siku zote mimi huwa nasema kwenye ligi hakuna timu ya kudharau, kwa sababu hakuna timu ambayo imekuja kwenye ligi kwa ajili ya kupoteza michezo au kwa ajili ya kutoa point kwa timu nyingine. Kila timu imekuja kwa ajili ya kupambana. Ligi ni ngumu msimu huu, changamoto ziko nyingi, lakini sisi hatuna wasiwasi kwa sababu wakati mwingine hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana au kuzungumza maneno mengi ili watu wajue kwamba sisi tunahitaji nini. Sisi tunahitaji pitch, tunahitaji uwanja kudhihirisha ubora wetu, kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Muda wa kupiga kelele nyingi sana ushapitwa na wakati. Hizi ni zama za kufanya kazi. Tunahitaji uwanja, tunahitaji dakika 90 kudhihirisha ubora wa Young Africans Sports Club. Hakuna shaka yoyote kwa wachezaji na mwalimu ana kikosi kipana. Ni benchi la ufundi tu kuona wanaweza kumtumia nani, lakini kwa ujumla wachezaji wana hali nzuri. Dr. Edward Bava ametufahamisha. Nimesema mwanzo Tambwe ambaye alikuwa nje ya kikosi muda mrefu amerejea na sasa anafanya mazoezi sambamba na wachezaji wengine. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba mtu pekee ambaye hakuna uhakika wa 100% yeye kuwepo kwenye kikosi kwa sasa ni Donald Ngoma bado.
Okay, na tungependa tukujua kwamba usajili unaendaje hasa huu wa kimataifa ambapo tayari shirikisho la kule TFF wamesema mwisho wa usajili ni tarehe 30 Novemba, kwa maana majina kwenda CAF. Pengine hii klabu tayari imeshajipanga.
Hakuna shaka kwenye eneo la usajili sisi tunazidi kuweka sawa kila jambo. Uongozi uko makini kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Usajili umefunguliwa juzi kwa usajili wa ndani hapa kwetu, utafungwa tarehe 15 Disemba. Kamati ya usajili ya chini ya mwenyekiti Hussein Nyika inafanya kazi zake na majukumu yake vizuri kupitia taarifa na ripoti za mwalimu. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote watu wa kamati ambao wametuletea, lakini itakapokuwa imeletwa basi tutaifikisha kwa wadau na wapenzi wa Yanga kama ilivyo ada. Lakini niseme tu, siku zote usajili unafanywa kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi. Hakuna usajili ambao unafanywa tu ili mradi umefanya au unafanya kwa sababu wewe una kitu fulani. Hapana. Mwalimu akiwa anahitaji mchezaji, yeye anajua anamtumia kwenye eneo gani, ndio usajili unafanyika. Kwa hiyo taarifa ya mwalimu, imani yangu kubwa kwamba ipo kwenye kamati ya usajili na inafanyiwa kazi. Muda bado upo, kwa hiyo wakati wowote kile ambacho kimehitajika na benchi la ufundi basi kinakwenda kukamilishwa ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunahitaji kuongezea nguvu kikosi chetu kwa sababu sisi ni mabingwa, ni lazima tutetee ubingwa. Tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni lazima wakati huu timu itaongezewa nguvu. Sisi ni mabingwa, sisi ndio tunashiriki. Ndio maana nimekwambia wakati mwingine hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Wakati TFF wanatoa taarifa kwenu na taarifa kwetu pia inakuwa imetolewa. Kwa hiyo tunafanya kazi na wakati wowote nani na nani wamekwenda kwa ajili ya mashindano ya CAF, taarifa yao itatolewa. Kwa hiyo ni vyema tukasubiri. Mwalimu na viongozi wako makini kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri kwenye maeneo yote. Hatuna muda wa kupoteza na hatuna muda wa kufanya baadhi ya mambo kinyume na taratibu zilivyo. Tunazingatia yale yote kwa heshima ya Yanga na heshima ya upenzi wa Young Africans.